Bwana asifiwe.
Amina.
Nimshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo Bwana amenipa kibali kuwepo hapa.
Amina. Amina.
Hii ni mara ya pili madhabahuni pa Bwana. Mara ya kwanza nilipita katika safari ya Injili, nilipita hapa tukamsema Yesu nikielekea Nyaburanda. Amina.
Amina.
Basi kwa majina naitwa Charles Laurenti, ni mchungaji, niko pale Geita mjini, mtaa wa Matulole.
Amina.
Karibuni sana Matulole.
Amina.
Mchungaji wa kanisa hili hili la AGGCI. Lakini pia ni makamu mkurugenzi wa idara ya ualimu na uinjilisti. Kwa hiyo pia nichukue nafasi hii kuwakaribisha kwamba mwezi wa 7 tutakuwa na kongamano la Injili pale Nyankumbu kwa Pastor Musa. Kwa hiyo walimu wote na wainjilisti mnakaribishwa. Bila shaka mnazo taarifa. Sasa Mkristo ambaye hana neno la Mungu, hana Biblia, nunueni Biblia. Ni za muhimu sana sana sana. Roho Mtakatifu, maisha matakatifu. Roho Mtakatifu, maisha matakatifu. Katika Injili ya Yohana sura ya 3:16, Mungu akaupenda ulimwengu. Pale ulimwengu sio miti. Ulimwengu pale inamaanisha wanadamu. Akamtoa Yesu Kristo mwanawe pekee ili atuokoe sisi wanadamu na dhambi zetu. Ndio maana Yesu ni Mwokozi. Maana Yesu anaokoa, anabadilisha maisha ya mtu kutoka gizani kuingia nuruni. Ndio lengo kuu la Mungu kumtoa mwanawe pekee Yesu Kristo, tupate wokovu, tuishi maisha matakatifu, ndugu zangu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, maisha matakatifu. Maana bila Roho Mtakatifu huwezi kuishi maisha matakatifu. Amina. Bila Roho Mtakatifu huwezi kuishi maisha matakatifu. Huwezi.
Amina. Amina. Amina.
Huwezi kabisa. Pikipiki bila petroli itawaka?
Hauendi.
Huendi. Hata gari huendi. Kwa kama huna Roho wa Mungu, maana yake maisha yako yatakuwa magumu sana.
Amina.
Magumu kweli kweli. Kuna baskeli inaitwa mkangafu. Nani anaifahamu? Mkangafu. Naijua? Mkangafu. Ikoje baskeli hiyo? Ikoje? Mkangafu. Imechoka. Si, yani kila sehemu pa vibaya. Haina gilisi. Haina spare nyingi. Haina pedo, haina nini. Shida. Haitamaniki na kuendesha. Kwa hiyo Mkristo ukiwa huna Roho Mtakatifu unafananishwa na baskeli inaitwa mkangafu. Waliishi maisha hayo matakatifu kabla hawajamwasi Mungu. Waliishi hayo. Baada ya kuasi tayari. Sasa Yesu Kristo amekuja ili atufanye sisi tuyaishi maisha matakatifu kama vile Adamu na Hawa walivyoishi.
Amina. Amina. Amina.
Yako makanisa ambayo hayaamini utakatifu.
Amina.
Haya makanisa ambayo hayaamini Roho Mtakatifu, hayaamini utakatifu, yako mengi.
Amen.
Na ndiyo haya ambayo yanawaombea watu waliokufa. Mungu awasamehe Baba. Sisi tuliokoka hatuwaombei msamaha waliokufa na dhambi zao. Tunaomba kabla mtu hajafa. Tunamwombea mtu kabla hajafa. Mungu muokoe fulani. Akishakufa basi. Kama mwanadamu hajawezi kuwa mkamilifu. Ndiyo maana Yesu kuja duniani.
Amina.
Mathayo sura ya 5 mstari wa 48. Nanyi mtakuwa wakamilifu. Nani anaongea hapo? Nani anaongea hapo? Yesu mwenyewe anasema, nanyi mtakuwa wakamilifu. Mtakuwa wakamilifu baada ya kuwa mmetubu dhambi zenu na kuniamini mimi, mtakuwa wakamilifu.
Amina.
Kama unaamini ya kwamba Hautaweza kushinda dhambi, basi unasali bure. Biblia inasema watendao dhambi hawataingia mji ule.
Amina.
Hawataingia mji ule.
Amina.
Hawataingia mji ule. Kumbe inawezekana kabisa wewe ukaishi bila dhambi.
Katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Alikuwa akiitwa Ayubu.
Mtu huyo alikuwa mkamilifu
Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
Piga Yesu makofi.
Amina. Amina.
Alikuwa mtu kama wewe na mimi.
Amina.
Mungu anasema Ayubu alikuwa mkamilifu. Alafu leo kuna wahubiri wanasema mwanadamu hawezi kuwa mkamilifu. Hao ni manabii wa uongo. Ukisikia mchungaji au mhubiri anasema mwanadamu hawezi kuwa mkamilifu, ni dhaifu, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Naweza.
Amina.
Unaweza. Kama ni binti sijaolewa, utaishije? Unaweza ukawa binti ukatunza binti wako kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Amina. Hey, weza. Unaweza kabisa ukautunza ubinti wako ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Unaweza kabisa.
Amen.
Amina.
Unaweza.
Amina. Amina.
Nasema, nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumuona yeye, wala hakumtambua. Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki, kama yeye alivyo na haki.
Kwa dogo. Fanya hivi. Cheza mchezo. Mmoja kule, mwingine huku. Kioo kioo alikivunja nani? Pite pite wa mwisho akamate. Sio kwa nini? Wali na nyama, nyama. Kwa hiyo kama hujaokoka, shetani ana jina lako. Shetani ana jina lako, anayo jina lako. Unaimba imba tu hapa, lakini shetani ana jina lako. Huyu ni wa kwangu.
Amina.
Huyu ni wa kwangu. Kila mhubiri nataka kuombea. Kila mhubiri nataka kuombea. Mtaombea na ubiri kwenye simu, mtaombea na ubiri kwenye mitandao ya kijamii na kwenye matelevisheni, mtaombewa huko. Kuombewa, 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 kuombewa. Kuombewa, mtakuombewa tu. Kuombewa, kuombewa. Jambo dogo kuombewa. Jambo dogo wewe sikuomba. Wewe sikuomba. Tuna ujasiri wa kuingia patakatifu. Wewe una ujasiri kuomba. Kila kitu mtumishi Mungu niombee. Kila kitu niombee baba. Baba niombee. Baba niombee. Ataombewa ngapi?
Amina.
Mtumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu tuwe macho. Hata kwenye ndoa za mabinti zetu tuwe macho ndugu zangu. Tuwe macho. Tuwe macho. Haya mashindano si ya Roho Mtakatifu. Si ya Roho Mtakatifu. Haya mashindano ya Yanga na Simba kanisani tumeingiliwa. Tumeingiliwa kabisa. Tumeingiliwa. Si. Haleluya. Kwa sababu nilikuwa mpenzi wa mpira. Cheza mpira sana. Lakini baada ya kufundishwa nikamwambia Mungu niondolee mambo ya mpira. Lazima hilo pando tulipanda Baba tuling'oe kwa jina la Yesu. Tuling'oe. Tuling'oe. Tuling'oe kwa jina la Yesu. Tuwe washabiki wa Yesu tu. Inawezekana kabisa hiyo roho ikaondoka duniani, ikakutoka hiyo roho, ikaondoka. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Mtakuwa mashahidi wangu. Waliokolewa ni shahidi wa Yesu Kristo.
Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Pokea sifa milele. Bwana, pokea sifa milele.
Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Roho wa Bwana, pokea sifa
Hautaweza kwa nguvu zako mwenyewe, hautaweza kwa nguvu zako,
Nahitaji kuweza kuinua
hautaweza.
katika
Kwa nguvu zako, hautaweza, hautaweza.
Najua Jehova wewe ndio wa kuweza kuweza kutufunulia shida ambayo wewe unaenda kuipitia. Wewe ndio wa kuweza kuweza kunipigania. Wewe ndio wa kuweza kuweza
Kwa
Nahitaji
hautaweza.
Roho Bwana
Yatokayo kinywani mwako unavyosema ya kwamba watupenda sote, wala haupendi hata mmoja wetu apotee. Baba, asante kwa kusema na watoto wako. Bwana, umekuwa pamoja nasi na hatimaye Baba tumefika mwisho wa ibada hii. Twakupa sifa, utukufu na heshima. Endelea kuwa pamoja nasi kwa vipindi vijavyo, tuzione nguvu zako na mkono wako ukituwezesha katika yote. Tunasema asante katika jina la Yesu. Uzinduzi wa vyombo ambapo litahusisha mtumishi kuhubiri, kusema machache tu kwa ajili ya tukio hilo.
Amina.
Baadaye watumishi wa Mungu tutaomba pamoja nao. Amen.
Amina.
Kwa vyombo vile pale, lakini baada ya hapo kutakuwa na tukio la harambee. Amen.
Amina.
Na baada ya hapo tutakuwa na tukio la kupata chakula, si ndio? Nalo ni tukio.
Amina.
Kwa hiyo sijui hapa nategemea kupata taarifa yote kutoka wazee wa kanisa kwamba baada ya kuzindua tunaenda kula ndio tunakuja kwenye harambee au tunaunganisha. Mpango upoje? Basi tutapata baadaye.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nafikiri hapa ni mwenyeji, sio mgeni. Wangapi ambao nifahamu?
Hatukujua.
Wote wote wote.
Hatukujua.
Wewe, mimi mwenyeji.
Hatukujua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi kwa majina naitwa Yohana Daudi, natokea Kaseme.
Amina.
Leo imempendeza Mungu kuwa mahali hapa. Mbarikiwe na Bwana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Pigeni mikono hewani. Basi mimi ni mgeni mwenyeji, kwa majina naitwa Rosa Bisale, nasali Kaseme kwa mchungaji Masasila. Nimeona ni vema tujumuike pamoja. Karibuni Kaseme.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Nimekuwepo mara ya kwanza mahali hapa. Mimi tulikuwa na mtumishi wa Mungu, tumetoka mbali. Aliniambia tuje niwatembelee. Sasa nimekuja kuwafanyaje?
Kututembelea.
Nimekuja kuwatembelea.
Karibu sana.
Kwa hiyo mimi hapa ni nyumbani.
Karibu sana.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Namshukuru Mungu, nimemwona baba yangu, tulikuwa Shabaka. Yaani mimi ni mgeni mwenyeji.
Amina.
Nihamia Nyablanda, naitwa Debora Bahati.
Amina.
Niko Nyablanda nasali kanisa moja inaitwa PAG kwa mchungaji Dines Erasto. Kwa baba mchungaji Nyambalo Jairos.
Amina.
Ukifika hapo kanisa lipo, tunawakaribisha sana. Mungu awabariki.
Asante sana.
Tunakaribia.
Barikiwe.
Katika jina takatifu la Yesu tuseme amen. Karibu baba, utajitambulisha pia.
Namsogeza mtumishi wa Bwana ambaye ameandaliwa
Eleza uulize kwamba huyu aliyekuwa amekaa hapa ameenda wapi? Kwa sababu ulisikia kuna simu ililia hapa, kuna jambo ambalo liko nje ya uwezo wangu. Kwa hiyo niseme majina yangu, naitwa Mchungaji Samuel Masasira, ninatokea Kaseme. Nafikiri tuko mahali hapa kwenye ibada, tumemaliza ibada ya kwanza. Kuna ibada fupi tena ambayo iko mbele yetu kwa ajili ya kuweka wakifu vyombo vya muziki. Pia mbele yetu tutakuwa na changizo au tutakuwa na harambee. Kwa hiyo kwa nafasi hii nitakuletea sasa mtumishi wa Mungu kwa maombi. Funika macho yako niombe, na baada ya maombi haya atakuwa anapita mbele. Baba, katika jina la Yesu takatifu, liinuliwe jina lako, lipewe sifa na utukufu, maana ni jina lenye uweza, ni jina lenye nguvu. Ni kipindi kizuri Baba, nimsogeze mbele zako mtumishi wako na mtumwa wako ambaye yuko mahali hapa, atasimama kwa ajili ya ujumbe, kwa ajili ya uwekaji wakifu wa vyombo vya muziki ambavyo Bwana watoto wako wamefanya kwa uweza wako vimepatikana. Baba, kamtumie yeye, ni chombo ambacho Mungu umekiandaa kwa ajili ya kusema na kusanyiko hili. Pake mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu, muinue. Sante, maana hata sasa Roho Mtakatifu yuko hapa kwa ajili ya kusema na kila mmoja mmoja wetu. Kwa jina la Yesu Mwokozi ninaomba na kushukuru. Wote tuseme amen. Tena haleluya. Kwa hiyo
Kristo nilikwama, wale wakaseme ni ndugu zangu wote, wakaseme labda hao watoto wadogo wadogo, lakini kaseme sura isiyo ngeni. Leo hii nashukuru niko pamoja nami, tuko pamoja hapa katika Kristo. Amen. Kipindi hicho nilikuwa bado neema wokovu, ila Yesu alikuwa ananitafuta lakini akanikamata, na leo niko mbele zako hapa kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Hata hapa Nyamakala pia sio mgeni sana. Shabaka ndugu zangu, nishaye kwenda tukio kama hili la mbele, nishaye kuwepo kule kwa ajili ya kununua vyombo. Nafikiri hata kameramani alikuwepo Shabaka, eh? Au sio huyu? Ndio huyo huyo. Na nafikiri leo ataokoka kwa jina la Yesu aliye hai. Watu wa Nyamakala ndugu zangu, maeneo haya ni sio mwenyeji, sio mgeni, ni mwenyeji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kile ambacho Mungu amenituma kusema nitasema, kama mtume Paulo alivyosema, sikusema kwa hekima za duniani. Amen. Na mimi sitasema kwa ajili ya kushawishi akili za watu, nitasema kwa ajili ya kuokoa mioyo ya watu. Amen. Kipindi ninawaza kuja, namuuliza Mungu naenda kusema nini? Namuuliza naenda kusema nini? Tunaenda kuweka wakfu. Andiko likaja, kuna tajiri mmoja alikuwa ni mkulima, akalima, akavunja zile gara zake ndogo ndogo, akaweka gara kubwa, akasema sasa hivi nina vitu, nitakunja nne, nitakula, nitakunywa. Amen.
Amen.
Lakini nini kilitokea? Mungu akamtokea akamwambia, usiku wa leo unataka nini?
Roho yako.
Wanataka roho yako. Kwa hiyo kuna mafanikio tunaweza tukayapata tukabweteka. Haleluya. Kwa hiyo nikawa napambana hapa, nifanyaje? Nitafute neno ambalo linahusiana kuweka wakfu vyombo, au tuimarishe watu ambao wanakutumia vyombo, afu kule mwishoni tuweke wakfu vyombo. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu alichonituma, kuna kila mtu ana kitu cha kimungu ndani yake ambacho kimelala miaka mingi, toka umeokoka huko unahangaika, unapata shida. Maandiko yanasema kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza, ukizungumzia pale uumbaji wa Mungu, Biblia inasema Mungu alimfanya mtu kwa sura na mfano wake, akampa maagizo kabla ya uasi kuingia. Alimwambia akatawale, si ndivyo?
Amen.
Atawale vitu vyote kwenye anga, kwenye ardhi na baharini. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Maana kila mwanadamu aliyeumbwa amepewa hiyo mamlaka tayari, hilo neno lipo kwenye maisha yako.
Amen.
Lakini watu wengi hivyo vitu vya kimungu vimelala. Sema vimelala. Kwa hiyo Roho Mtakatifu amenituma tuamshe hicho kitu.
Amen.
Nimefurahi sana somo la baba aliyopita kuhusiana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Unaweza kuwa mtakatifu lakini ukawa huna nguvu za Mungu. Kwa hiyo lazima tuingie kwenye nguvu za Mungu zaidi, kwa sababu nyakati tulizonazo ni nyakati za hatari na nyakati ambazo nguvu inapimana na nguvu. Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, nguvu inapimwa na nguvu.
Nguvu ni pembeni ya nguvu.
Na mtu jui, tulikuwa tunakula keivati. Keivati mnajua wale ambao wameokoka walikuwa walevi. Mnazijua? Mimi nilikuwa mlevi kipindi hicho na watoto wazuri, mke wangu nilimsumbua sana.
Bwana apewe sana.
Amen.
Kwa hiyo ukae kwa kutulia, msikilize vizuri. Bwana apewe sana.
Amen.
Sitasema neno langu hata moja, nitasema neno la Yesu, nitasema neno la ufalme wa Mungu, na wewe ambaye utaelewa, kuna mlango wa kimbingu utafunguka. Ukishafunguka huo ufahamu utakuwa ni ufunuo. Halafu Roho Mtakatifu atakuja kwako. Ataenda kunyanyua kile ambacho cha kwake alichokiandaa ili duniani hapa usihangaike. Haleluya.
Amen.
Mnaelewa watu wa Mungu?
Amen.
Kwa sababu shetani sasa hivi nyakati hizi anapambana kufungua malango ya kuzimu. Sema malango ya kuzimu.
Malango ya kuzimu.
Anapambana. Kwa hiyo hii hata tukiweka wakfu hapa, alafu kawa huko tayari, ninawaambia shetani atakuwa anakucheka, anatucheka. Na hapa nimeona kuna watu bado walikuwa wako tayari, lakini baada ya hapo mtakuwa tayari. Sema amen.
Amen.
Maana kuna vitu tumekuja kugundua hatujui kitu gani cha msingi na kitu gani sio cha msingi, kitu gani cha kukifanya saa hizi wakati huu na kitu gani cha kukiacha, hatufahamu. Nimeona hilo dakika chache nilizokaa hapa. Mnaona baba zetu waliokaa hapa mbele, toka tumeanza wametoka, lakini kuna watu wameshazunguka, hawana jukumu maalum, wameshaenda mpaka huko, wamerudi, wanahangaika. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni ishara kwamba haujui kitu cha msingi. Upo ndani ya kanisa lakini hujui kitu gani cha msingi cha kufanya, kitu gani cha kukiweka kipaumbele, kitu gani cha kukiacha. Nazungumza na watu waliompokea Yesu. Amen. Kama mmoja mpokea Yesu utampokea. Amen. Kwa hiyo kuna wakati kanisa hatujui kitu gani cha msingi na nyakati hizi kitu gani kinaendelea. Niwaambieni, wewe unaojiona mdogo, kuna watoto wako chekechea, lakini ufalme wa giza wanafundisha watu wao wakiwa wadogo. Wewe unamuona mdogo, wewe unasema sasa hivi una mtu mzima au unajiona mdogo katika ufalme wa Mungu. Kuna mtoto yuko chekechea ameshaua. Mnanielewa? Kama kuna mtu aliokoka alishakuwa mchawi hapa, sio mbaya, akatupa experience. Yupo huyo? Si ulishaacha kama upo. Yaani wanafundishwa wakiwa wadogo. Wakishafika mpaka kufikia chekechea wameshafanya mauaji. Na wengine walifanya mauaji wakaua wazazi wao, wakafanya majaribio kwa wazazi wao. Alafu leo unajiona mdogo. Unajiona mdogo. Nitaongea maneno ambayo yataumiza, lakini lengo ni kufufua kile cha kimungu alichoweka ndani yako. Haleluya. Ni kwa sababu nimetumwa kwa ajili ya hicho kitu. Nyakati hizi ni nyakati za hatari. Kwa hiyo unapojiona mdogo, unapojiona mimi unapotezea. Niwaambieni kuna watoto wanafundishwa uchawi wakiwa tumboni. Unatarajia ufaulu. Anaenda darasa la kwanza, alianza vizuri, baada ya muda mchache unashangaa uzinzi unaingia. Baada ya muda mchache anakuwa kahaba, baada ya muda mchache anakuwa shoga, na huna uwezo wa kubadilisha. Utalia, utapiga magoti, utalia, utaanza kulalamikia Mungu. Wakati kumbe ulipoteza, ulikuwa hujui nyakati ni nyakati gani, kitu gani nikifanye, kitu gani nikiache. Ninawaambia tutaweka wakfu, lakini kama hamko tayari, shetani atatucheka. Utaenda pale utaweka mkutano wa injili, vitaanza kuungua vyombo kila siku, mtaanza kuchekwa. Mtacheza hapo, mtamaliza, mtaanza kuchekwa. Kwa sababu ufalme wa giza wana mikakati, tena mikakati mizito. Ninakwambia wakati unakuja, mtoto wako anaweza akawa shoga wa kiume na huna uwezo wa kuzuia. Lakini wakati ulikuwepo ambao ulikuwa na uwezo wa kuomba, ulikuwa na uwezo wa kufunga, ulikuwa na uwezo wa kumtafuta Roho Mtakatifu, ukajaa nguvu, kwa sababu nyakati hizi ni nyakati za nguvu. Shetani hapati mlango wa maisha yako kwa sababu eti ni kwamba unatenda dhambi. Unaweza kuwa mtakatifu, lakini kama huna nguvu za Mungu, shetani atakupiga. Kwa sababu sasa hivi tunapimana kwa nguvu. Ufalme wa giza unapimana kwa nguvu. Kwa hiyo kama umtafuti Mungu kwenye maombi, umeacha kuomba, unakula mwaka mzima, unalala usiku manane mpaka asubuhi, hauna tabia ya kuomba hata usiku. Wenzio wanakamata anga, wanakamata kizazi chako, wanakamata mji huu, kanisa linakuwa maskini. Unasema umaskini umetoka wapi? Mnaanza kupigana kutafuta hela, wakati Biblia iko wazi inasema tafuteni kwanza ufalme wangu na haki yake, na mengine mtazidishiwa. Unaanza kutafuta pesa. Nyakati tulizo nazo ni mbaya. Bora ungezaliwa nyakati za Musa, sio nyakati hizi. Maana Biblia inasema nyakati hizi ni za hatari. Kwa sababu unapokaa hapa, wenzetu katika ulimwengu wa roho wanapanga. Kipindi hapo tunafurahia, wenzetu wanaangalia. Wanatucheka tu hawa watu. Baada ya hapa kesho tutacheza, tutaruka hapa. Na kwambia utaruka. Wengine nimeona wameruka hapa, wametoa mguu, wameshachoka. Hata hamu ya kukaa tena haipo. Kusikiliza neno imekuwa ni ngumu. Ninakwambia shetani anakupotezea muda. Maana kuna majira usipoomba kwa ajili ya familia yako, hakuna atakaye kuombea. Nifurahi hapa nasema kwamba kuna watu wanataka waombewe kila muda. Ninakwambia usipokaa kwenye nafasi yako, ukaomba kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya familia yako, kuna wakati huo muda hautakuwepo. Hii kama tunafanya hivi masiara, unachukulia wokovu hizi kabisa, unachukulia kawaida. Tunafanya masiara hivi, zile Wakati ambazo Biblia inasema kutakuwa na vita. Kuna yule mnyama atakuja akiwa na nguvu zake ameachiliwa, amefunguliwa kule kuzimu, ameachiliwa na nguvu zake timilifu. Yule mnyama atakushuka, atakufanya vita na mwanakondoo ambaye ni Yesu Kristo na wateule wake. Na sisi wateule wake tuko hapa, tunapoteza muda, hatuombi wala kufunga, hatusomi neno la Mungu, hatumtafuti Mungu. Nafikiri utaweza, utajikuta unafanyiwa maamuzi. Sasa hizi kuna watu wanafanyiwa maamuzi. Unaelewa? Hautaki utataka tu. Kuna mwingine hapendi. Kabla sijamaliza nguvu za Mungu zitakuja. Haleluya.
Amen.
Na tutaomba, tutatengeneza upya na Yesu kwa damu ya kondoo. Amen.
Amen.
Tutatengeneza, tutaita nguvu sasa ya Roho Mtakatifu, kile ambacho cha kimungu kilichojificha ndani yako ambacho ukijui. Inawezekana ushaona kwenye ndoto unamtumikia Mungu, unaimba sifa, mapepo yanaondoka. Sifa tunazoimba sio sifa hizi. Sifa umekataa kuitafuta. Pasipo nguvu za Mungu nyakati hizi utaonewa. Wengine mmeshaonyeshwa hapo, unawekea mikono unapona, lakini mbona haitokei huku, haitokei uhalisia? Mpaka kuna watu wana akili ya kufika. Walionyesha kwamba kuna mtumishi mmoja ni maarufu sana Dar es Salaam, alikuwa anasadiki kwa miaka nyuma, akamwapigia simu watu wa ile kanisa. Alichoniambia ni wana kanisa kubwa, wana vyombo, wana kila kitu, lakini hamna anaenda kanisani. Unaelewa hicho kitu? Hakuna. Yule baba alipokufa tu huduma imefanyaje? Imekufa. Hakuna.
Mganga mzuri utatamani kumuona mganga mzuri. Mwingine atakwambia ushuhuda, alinisaidia kwa watoto wangu, na wewe utatamani, utaingia kwenye ushuhuda. Kwa hata tunapoachilia neno la Mungu, linapoachiliwa maana yake ni nuru. Neno la Mungu ni nini? Ni nuru. Maana Yesu alijitambulisha yeye kama nuru ya ulimwengu. Na pia alijitambulisha kwenye Ufunuo kama ni neno. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapolisikia neno la Mungu, nuru inakuja.
Ili popote ninapokanyaga kile cha kwako kianze kufanya kazi. Haleluya. Kianze kwangu kifanye kazi, lakini kiende kwa wengine. Lile kusudi lako likafufuke mioyo ya watu. Maana nyakati hizi hatutaki kwenda kwa mzaha. Niliwaambieni, waganga wanajua tuna mamlaka sana, walokole wanajua wana nguvu, lakini tunapotezewa muda. Hatujui kitu gani cha kushika, kitu gani cha kuacha. Na Mungu aliye hai. Lakini tunaishi maisha ya kitumwa kwa sababu hatujitambua. Bado ni watoto, mnajiita ni watoto. Na shetani anatupiga kwa sababu bado tunajiita ni watoto. Ukijiona ni mtoto utaonewa. Mtoto huwa anabebwa tu. Mtoto anafanyiwa maamuzi. Mtoto ananyonyeshwa. Mtoto analishwa. Ukiwa mtoto katika wokovu utaonewa. Shetani atakuonea, atakunyanyasa. Hiyo ndio unayotarajia au ndio kuua kwa sasa hivi. Shetani ataivuruga, atavuruga kizazi chako na utakuwa na uwezo wa kubadilisha. Kwa ni mashetani, ilikuwa ni ufalme wa giza. Ile mtu alipofanikiwa akasema amefanikiwa, lakini hizi mali hautafaidi, tunakumaliza usiku wa leo. Na Mungu akampa taarifa, sijui alifanya nini. Na wewe Mungu anakupa taarifa. Kuna vitu unaweza kuona kwamba ninavyo, unajivunia navyo, lakini Mungu anasema pasipo mimi mwanangu watakunyang'anya, pasipo mimi mwanangu watakuondoa kwenye hiyo ndoa, pasipo mimi watakupeperusha. Huo uchumi ulionao pasipo mimi watakupeperusha, maana mimi ni Mungu niliyeokoa, niliyemtuma mwanangu Yesu ili kila mwaminie asipotee. Atakuwa yuko tayari kupokea nguvu, atakuwa yuko tayari kumwambia Roho Mtakatifu, ulichoniwekea kitokeze, nisiote ndoto tu. Yule ambaye yuko tayari kumtafuta Mungu, na hakika Mungu ni mwaminifu, lazima utaziona nguvu, lazima watapona, lazima utafungua familia yako. Hiyo vita unayoiona sijui ya miungu, sijui ya mizimu, vita mizimu haiishi. Watu wa Mungu, unajua inaishaje? Ukiwa ufikiki. Haleluya. Ukiwa hauko vuguvugu, ukiwa moto hawatakusogelea. Ukisema mimi natunza mwili wangu, sitaki nikonde, siwezi kufunga mimi, ninakwambia utakuwa umepoteza katika jina la Yesu aliye hai. Si kama naelewa watu wa Mungu. Ukinielewa nakwambia nguvu za Mungu zitakujilia. Kuna wengine wanapigana vita kwenye bahari. Mara nyingi wanaota ndoto wako baharini. Wengine wanasema ukiona unaota ndoto baharini basi ujue sijui na nini, wewe ni mchawi. Mwingine anasema ukiona unaota ndoto na paa basi ujue wewe ni mchawi. Hamna. Ukiona unaota ndoto unapiga vita kwenye anga, ujue wewe ni askari wa anga. Mungu amekupa jicho la kutazama, kuangalia Nyamakala ni nani mkuu wa anga anayesumbua. Ukijaa neema na nguvu ya Roho Mtakatifu, ninakwambia Mungu aliye asili akisema amesema na ameshaandika. Uliona ikifika asubuhi jua lazima litoke, linatii neno la Mungu. Ikifika Usiku lazima giza liingie, maana aliweka majira na majira yanatii neno la Mungu. Unapanda mpunga shambani lazima uvune, lakini jua likizidi hautavuna, mvua ikizidi hautavuna. Lakini Mungu aliachilia neno ili uweze kuvuna. Ni ishara kwamba Mungu wetu ni hana uganga, hakuna madhabahu za kipepo katika Nyamakala, hakuna wakuu wa anga, hakuna wakuu wa giza. Hiyo ni wewe ukiamua katika jina la Yesu aliye hai. Ukiwa umeelewa, pokea hiyo neema in the name of Yeshua. Watajaa pia, sema amen. Amen. Maana ufalme wa pili, upande wa pili wanawatrain hao, wanawatengeneza. Mimi wanangu nawafundisha kunena kwa lugha kila siku. Kuna siku tu Mungu ata nawafundisha na wananena. Ukimuuliza baba anaombaje, utasikia yule. Kuna mwanangu wa pili anaitwa Isaki, ana miaka 2 lakini anajua baba anaombaje. Sasa sijui mwanao anajua si unaombaje au si unaleta wataalamu pale nyumbani. Ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu
Inanena mema, damu ya Yesu inanena mema. Inatutakasa, damu ya Yesu inatutakasa. Inanena mema, damu ya Yesu.
Nguvu za shetani
zimeshindwa, asifiwe ya Yesu.
Ita damu ya Yesu. Ita
Paza sauti, ita damu.
Kwa maana vinapowekwa wakifu mbele za Bwana, kwa maana havitakiwi kuchezewa chezewa. Kwa maana hivi vyombo vitakuwa special kwa ajili ya Bwana. Hatutatamani tuvikodishe kwa watu wa mataifa kwenda kufanya si sherehe si nini. Hivi vitakuwa tayari sehemu yoyote, vikitoka hapa vikienda mahala fulani, kwa maana vinaenda kutengeneza madhabahu kwa ajili ya kuminua Bwana, si ndio? Kwa hiyo vitakuwa special, vikitoka lazima likatajwe jina la Bwana. Sifikiri tunaona, nafikiri vitakuwa ndio viko hapa. Iwezekana kabisa kama hizo mic sasa zifunguliwe, watumishi wa Mungu tukamate mic tuombe. Vyote viwe woni, viwe woni tu vyote. Naomba mafundi mitambo mfanye zoezi hilo sasa, na wewe utatamka huko kama mtumishi wa Mungu alivyosema. Mwana wa Mungu aliye hai, nenda uonekane sasa. Hawa migi ifunike na damu yako, maiki zifunike na damu yako, kila kitu kifunike na damu yako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaharibu kila kusudi la shetani wako. Libariki kanisa lako ambao wamefanya kazi hii Baba, pale walipotoa Bwana kawazidishie, kawajazie neema na baraka zikaonekane juu yao. Bwana Yesu usiwapungukie, Bwana Yesu usiwaache, na kupitia vyombo hivi jina lako likatukuzwe Nyamakala, jina lako likainuliwe Nyamakala. Baba, asante, heshima ni zako na utukufu ni wako. Asante Mungu wa uzima, tunaomba haya kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Watu wote na tuseme amen. Halafu akawa ananiambia hivi, mimi usinione hivi nimeokoka. Na yeye alikuwaga kule kwenye ile dini. Nilikuwa mchawi wa kuroga spika za kwaya. Yaani vyombo wakisimama wanakwaya, analoga ile kwaya. Yaani vyombo havitalia, yawezekana hata nani tu, hata power mix inaungua, hata generator tu inagoma kuwaka. Yaani ilikuwa ni kazi yake. Huyu anashuhudia ni mlokole leo. Sasa nikafikiri kumbe hata kule kama wanaweza kufanya hivyo. Wachawi hawapo wanaochukia wanaposikia sauti unawatukana. Wapo, kwa maana hizo dawa zipo. Tusipokuwa makini na kuombea vyombo vyetu, wanaweza akakwamisha ibada. Sasa kwa sababu tumeshaviombea hivi vyombo, hakuna mchawi atakayenyosha mkono. Yaani akinyosha mkono lazima apate shoti, sema amina. Yaani mganga yoyote akichukia kwa ajili ya injili inayofanyika mahali hapa atapata shida.
Tulikuwa na jengo letu la block liko kwenye level ya renta au Hanam pale, lakini katokea changamoto tukahamisha, tukaambia tutoke pale kwa sababu tulikuwa tunakaribiana na zahanati, taasisi ya serikali. Bwana asifiwe. Ikawa ni changamoto kwetu. Mwaka jana ilikuwa mwezi wa pili ndio inasimikwa. Kwa hiyo ili kanisa kuja mahali hapa tulipo tuna mwaka sasa kama mmoja. Amen. Kwa hiyo tukaomba watutoe sasa, pale wameshatutoa, tukarudi chini yake tukaweka msingi wenye thamani ya 500,000. Tulipojenga msingi tukapata barua ya zuio kwamba tusiendelee na ujenzi. Kwa tukawa tumepoteza. Tulivyokaa tukajadiliana na uongozi na wananchi, ikawa ni shida kulipwa fidia ya kushusha jengo letu la zamani ambalo sasa kanisa pamoja na baba yetu hapa mchungaji alikuwa ameshaingia kwenye gharama. Baada ya hapo tumezuiliwa, hapakuwa na fidia yoyote, tukaamua kujitahidi sisi wenyewe na jina la Bwana litusaidie kutafuta uwanja sehemu nyingine ambao ni wa kununua sisi wenyewe, maana pale tuko tumeazimwa tu. Kwa hiyo kutoka sasa tarehe 2 mwezi wa pili mwaka jana tukaanza kupambana na harambee mfululizo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mwaka jana tu tulifanya harambee 5 ndani ya mwaka mmoja kwa kanisa hilo hilo, zisizohusisha watu wa nje kualika, ni sisi wenyewe ndani ya kanisa. Na wageni rasmi tulikuwa tunawapata tu ndani ya kati yetu sisi wenyewe. Na mwaka huu sasa tulionao mpaka hapa tulipo mwezi wa 6 tumefanya harambee 2.
Kwa mwaka jana tulikuwa na harambee 5, lakini mwaka huu tumezipunguza kwa sababu uhitaji kidogo, tunaona watu wapumue. Tunategemea kuishia harambee 3. Sasa tuna 2, moja imefanyika juzi tu hapa tarehe ngapi? 31 mwezi wa 5. Tukawa na harambee yetu ambayo ilitusaidia kukamilisha manunuzi ya power mixer na microphones pamoja na hiyo stand tunayoiona hapo na vitu vingine na simu ya kanisa. Lakini hiyo speaker tulifanya harambee mwezi juzi tu tarehe 31. Kwa hiyo ni gepu la mwezi mmoja kati wa pili harambee. Mwezi mmoja wa pili harambee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikusomee yafuatayo. Tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka jana tulifanya harambee tukapata 400,000. Tukarudia tarehe 31. Shindikana kwa mwanadamu kwa Bwana. Daktari akisema utakufa, Bwana Yesu anasema utapona, utaishi. Mpige Bwana Yesu makofi. Ikatokea muujiza akasema mkipata 800,000, mkipata 800,000 tu mtapata huduma ya umeme. Japo walianzia mbali, lakini Mungu ni mwema. Tukawa sasa tumepata neema hiyo, tukachomoa pesa kwa mtu tukazikopa 800,000 cash tukazipeleka TANESCO. Leo pana umeme. Leo injili inahubiriwa kwa sauti kubwa. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Huyo ndiye Mungu ambaye tunamwabudu na kumtumikia. Anatenda wakati wowote tunapomuomba. Tusimame kidogo tujitikise hivi.